Karibu mpendwa msikilizaji na mtazamaji katika kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia, na nikumbusha kwamba hii ni katika robo ya nne ya mwaka 2024 tunapomaliza kabisa mwaka huu, na leo tutajikita katika somo la nne, robo ya nne, na katika somo la nne ambayo inasema kwamba mashahidi wa Kristo kama Masihi. Karibu uweze kuungana nasi, na mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini nitakuwa naye mchungaji Robert Tuvako na mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika ile idara ya uhariri. Ni kuombe mchungaji Musa Mika utupatie ombi tunapofungua kipindi chetu hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Karibu sana.
Asante mwenyekiti, tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru kwa kutupatia fursa nyingine ya kutafakari neno lako. Twakuomba ututakase, mbariki na mpenzi mtazamaji, ukabariki mwongozo wa leo, ili yale uliyokusudia kutufundisha yakatimilike na yatusaidie kukupenda, kukuchagua na kuishi kwa ajili yako, katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina.
Ninashukuru sana mchungaji Mika. Basi moja kwa moja twende katika somo letu hili la nne, mashahidi wa Kristo kama Masihi. Mchungaji Tuvako, ningependa uweze kutupatia picha japo kidogo kwa mtupu wa jicho kile ambacho tulijifunza katika somo lililopita, ni somo la tatu. Nini hasa ambacho tulijifunza? Karibu sana mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti.
Ndio.
Kwanza ninashukuru kwa sababu tumekumiss kidogo na nashukuru kwamba leo tuko pamoja.
Nashukuru sana. Naam.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Naam. Naam.
Somo la juma lililopita ambalo lilikuwa somo la tatu, lilikuwa na kichwa kisemacho kisa usuli utangulizi.
Ndio.
Nakumbuka tukaangalia maana ya usuli kwa mara nyingine, yani background kwa lugha ya Kiingereza, ambayo ni mazingira au hali zinazochangia hali iliyopo au tukio, hivyo kuonesha kwa nini hilo jambo linatokea au limetokea kwa namna hiyo.
Ndio.
Na hivyo ni mazingira au hali zinazochangia kuwepo kwa tukio fulani. Na hivyo usuli, kisa usuli ni kisa ambacho tunakiona mara ile kikiashiria jinsi ambavyo neno anatajwa katika fungu lile la kukariri tulilokuwa nalo Yohana sura ya kwanza aya ya kwanza, anaposema kwamba alikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio.
Na tukazidi kujifunza katika juma hilo la tatu jinsi ambavyo neno ambaye kwa lugha ya Kiyunani logos alifanyika kuwa mwili akakaa kati yetu. Tukamuona na tukajifunza jinsi ambavyo tunachagua kusikia au kutokusikia, kuamini au kutokuamini, na hatimaye saa yake ya utukufu alipoinuliwa katika msalaba wa Calvary, ambapo neno alidhihirisha alivyotoa vyote ili tupate kuokolewa.
Asante sana mchungaji Tuvako kwa kuweza kutupatia kile ambacho tulijifunza katika somo la tatu. Mchungaji Mika, ningetamani sana uweze kutuambia nini hasa ambacho tutakiangalia katika somo hili la nne sasa, au nini ambacho tutajifunza jumla katika juma hili lote. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti, niwakaribishe na mimi kwenye somo la nne.
Ndio. Asante sana.
Ya leo nimejitahidi nadhani kukariri, nadhani
Ndio.
Amina.
Fungu la kukariri hilo.
fungu la kukariri.
Karibu.
Somo lenyewe linasema mashahidi wa Kristo kama Masihi.
Yeah.
Fungu letu la kukariri ni Yohana 3 mstari wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Ndio.
Amina.
Amina. Hiyo ulikuwa
Amina. Tungekupa zawadi leo.
unaisema haraka haraka ili sije ukapoteza hadi kabisa.
Wakati mwingine lakini sio gumu,
Ndio, ndio.
Yeah.
ili uitamke kama inavyokuwa.
Yeah.
Mwenyekiti, tunasonga mbele kwenye mjadala wa kitabu cha Yohana, na baada ya masomo mazuri ya kisa usuli, leo tunajikita katika kutazama mashahidi wa Kristo kama Masihi.
Ndio.
Ndio.
Katika mwongozo wetu utagundua kwamba maneno ya Yesu yenyewe yamekuwa kama ushahidi.
Yeah.
Maneno Jinsi anavyoyasema yenyewe. Kama vile anavyosema mtu akimwamini atakuwa na uzima wa milele,
Yeah.
Ndio.
yenyewe yalikuwa yanamshuhudia.
Yeah.
Mm.
Lakini kando ya maneno tumeona ishara nyingi.
Mm. Mm.
Tangu alipoanza kufanya ishara ile ya muujiza kwenye harusi ya Kana ya
Ya Kana
Mm.
Galilaya,
Mm.
Galilaya.
Mm.
Yeah.
alivyoponya, ameponya yule mtu tangu kuzaliwa kipofu, alivyolisha watu 5,000,
Yeah. Mm-hmm. Mm.
nadhani tumeona ishara nyingi. Nilikuwa naangalia mwandishi anaorodhesha hapa,
Mm.
kumponya kwenye bwawa la Bethesda,
Yeah.
halafu kumfufua Lazaro.
Ndio.
Yeah.
Utaona kwamba kuna hata yule mtoto wa diwani
Yeah.
Mm. Mm.
vyenyewe vinazungumza, ni ushahidi kwamba huyu ni Masihi.
Mm-hmm.
Ndio.
Lakini pia tumeona kwamba kuna mahala alikuwa anasema ninao wanaonitetea, akasema na Baba naye anatoa ushahidi.
Mm. Mm. Mm.
Ingawa Yohana hakuandika sana hiyo, lakini Baba alisema huyu ni mwanangu mpendwa.
Ndio.
Kwa hiyo tumeona kuna ushahidi huo, lakini kando ya Baba, maandiko yenyewe
Yeah.
Mm. Mm.
nayo yanatoa ushahidi.
Yeah.
Sasa leo hatutatazama hizo.
Ndio.
Leo tuna orodha ya watu
Mhm.
ambao tutawatazama.
Ndio, ndio.
Wapo watu wa bila shaka moja ya majina anayovuta zaidi ni la Nikodemo. Kisa cha Nikodemo kitatuvuta zaidi katika kutazama. Lakini basi Yohana Mbatizaji,
Ndio, ndio. Mm.
baadhi ya wanafunzi wale wa awali, wengine wakitokea kwa Yohana, ni mifano, japokuwa hata na huyu anayeandika mwenyewe
Mm.
Yeah. Yeah, yumo.
Mm. Mm. Mm.
na yeye yumo katika wale. Kwa leo tutaona jinsi hawa wapendwa tunaowataja
Yeah.
Mm. Mm.
wameonyesha bayana kwamba na kutamka kwamba Yesu ni Masihi.
Naam.
Mm.
Amina.
Mm. Asante sana Mchungaji Tuvako, Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Mchungaji Tuvako, tupo bado katika mashahidi, na kati ya mashahidi kuna sauti iliyayo nyikani.
Naam.
Nikisema sauti iliyayo nyikani namaanisha ni Yohana Mbatizaji. Naona Mchungaji Mika alikuwa ameshaanza kumgusia gusia kidogo katika maelezo yake. Na sasa tuje kwa Yohana Mbatizaji, alifanikiwa kuwa shahidi wa Kristo au la? Alikuwa ni shahidi wa Kristo. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru. Huenda hata swali unavyoliuliza mwenyekiti ni kwa sababu ya kile kilichomtokea na utume wa Yohana Mbatizaji kama tunavyouangalia katika maandiko na kama tukavyojadili katika muda mfupi.
Ndio. Ndio. Mm.
Mchungaji Mika ametangulia kutaja watu ni kama 7 hivi ambao tunawazungumzia juma hili, na Yohana Mbatizaji aliyejitambulisha kama tunavyokwenda kulisoma hapa ananikumbusha uzoefu tuliokuwa nao katika mazingira katika nyakati zama fulani hivi.
Mm, mm, mm. Mm. Mm, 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 mm.
Kiongozi alipotangazwa au aliposikika kwamba anakuja, uliona barabara zikichongwa
Mm, mm. Tengenezwa kabisa vizuri.
zikitengenezwa, zikifanywa ziwe mabonde yaondolewe na vifusi vinawekwa mahali ambapo kuna mashimo, kunawekwa mahali mazingira yanaonekana rafiki kwa kupita kwa msafara na ugeni.
Mm.
Nadhani hilo si geni kwa nyumba pale anapokuja mgeni pia ambaye tuna taarifa kwamba anakuja nyumbani.
Ndio. Mm, mm.
Wanafamilia tuna zoezi, tuna kawaida mazoea hayo ya kuandaa mazingira, mazingira ya nje, mazingira ya ndani.
Mm.
Sasa ushuhuda wa Yohana Mbatizaji unamtambulisha yeye mwenyewe kwanza. Anajua kwa nini alikuja na utume wake, anajua mahali pake, na hakujihamisha kutoka kwenye kile alichojua kwamba ndilo hasa kusudi lake.
Mm.
Na nisome kwa ajili ya manufaa yangu na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, Yohana sura ya kwanza na kuangalia kauli zifuatazo.
Nikiangalia kuanzia ya 19, neno la Mungu linasema, Yohana sura ya kwanza, na huu labda kwa muktadha kidogo nianzia ya 15 anaposema Yohana alimshuhudia. Yohana alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyo ndiye niliyenena habari zake kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Ndio.
Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, na neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana. Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Aya ile ya 21, wakamuuliza ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema mimi siye. Wewe unabii yule? Akajibu la. Basi wakamwambia u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka, wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Na kwa kweli hapa akinukuu Isaya sura ya 40. Na hivyo anasema nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo, wakamuuliza, wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Akajibu, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu ya viatu vyake. Sasa mwenyekiti, nitaje labda nieleze kwa ufupi tu mambo kama matatu.
Ndio.
La kwanza, sura ya kwanza inaeleza jinsi ambavyo anapokuja huyu Yohana Mbatizaji. Maandishi mengine yanayofunua mazingira yalivyokuwa, alizaliwa miezi 6 kabla ya Bwana Yesu, na kulikuwa na mahusiano na ambayo pia yalifanywa kuwa na uthabiti zaidi pale ujumbe wa Mungu ulipokuja juu ya mpango wa kuzaliwa kwao, mpango wa kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji, lakini pia baadaye mpango wa kuzaliwa kwake Bwana Yesu.
Ndio.
Hawakukuwa pamoja, kila mmoja katika familia yake, katika mazingira yake, lakini wito wa Yohana Mbatizaji unatimia pale Yohana Mbatizaji anapotamka bayana kwamba anakuja kumwandalilia yeye ambaye anamsema hapa kwamba hawezi hata kufungua gidamu zake, na anasema yeye amekuwepo kabla yake, licha ya kwamba katika kuzaliwa duniani amekuja nyuma, lakini anajua kwamba huyu ni mwana wa Mungu kweli.
Ndio.
Nimalizie kwa kusema haya mawili kwa msisitizo wa neno la Mungu kama ulivyoweka wazi. Watu wa Mungu, na niseme sasa kwa muktadha wa wakati wa Yohana Mbatizaji, nazungumzia Wayahudi, walikuwa na matarajio ya Masihi, na walitarajia Wayahudi, baadhi ya Wayahudi walitarajia Masihi wawili, mmoja wa kifalme, mwingine wa kikuhani. Kulikuwa na sababu za matarajio makubwa. Kwanza mwenyekiti, hata ingekuwa wewe, miaka imeenda ikipungua, miaka ya kabla ya Kristo inapungua inapungua, unajiuliza ikifika moja baada ya hapo kitu gani kitatokea? Tarajio kubwa lilikuwa la Masihi kwa watu waliomwamini Mungu wa mbinguni. Na hivyo matarajio yao licha ya kuwa yamekanganyika hivi, anapokuja Yohana Mbatizaji wanadhani ni yeye, na hivyo anajibu sio mimi. Wanadhani kwamba pia kulikuwa na ile imani kwamba Eliya nabii angerudi, anawaambia sio mimi. Na hivyo msisitizo tunaoupata awali katika somo letu la leo unadhihirisha tabia ya Yohana Mbatizaji alivyojua mahali pake. Yeye amemtangulia Kristo na ameandaa mazingira kwa ajili yake. Ni kweli kwamba hata baada ya kutokea kwa maswali haya, nisome ibara ya ukurasa wa 45 inavyosema maneno yafuatayo. Viongozi wa kidini waliwatuma makuhani na Walawi kumuuliza Yohana kama alikuwa nani, Na kulingana na jinsi matarajio ya Masihi yalivyokuwa juu katika Yudea, ilikuwa muhimu kwa Yohana Mbatizaji kuweka wazi uhusiano wake na matarajio yao.
Ndio.
Na yeye hakuwa ile nuru, lakini alikuwa ametumwa na Mungu kubeba ushuhuda, yani shahidi wa ile nuru ambayo ilikuwa inakuja. Hivyo ndiyo maana akalijibu hilo akasema, mimi siye Kristo. Na hivyo anabatiza, lakini anaandaa njia. Hata baadaye wanafunzi wake walipogombana, aliwaambia, mimi napasa nipungue, yeye aongezeke, katika Yohana sura ya 3 aya ya 30. Nitakomea hapa mwenyekiti, kwa kusema tu ya kwamba sisi pia tunaandaa ujio wa Kristo mara ya pili. Yohana anatufundisha tujue mahali petu katika utume.
Ninashukuru sana Mchungaji Tuvako. Somo letu linakwenda kwa mwendelezo. Mchungaji Mika, kulingana na kauli ya Yohana Mbatizaji kumuhusu Yesu sasa, alimaanisha nini hasa alivyosema ya kwamba au alivyomtaja Yesu kama mwana kondoo wa Mungu? Ni kipi hasa alimaanisha mwana kondoo wa Mungu? Hiyo ni kauli ya Yohana Mbatizaji. Karibu Mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti.
Ndio.
Wakati pastor anazungumza nikakumbuka kwamba Yohana alisema hana uwezo wa kulegeza hata gidamu ya viatu.
Ndio.
Na watu wanapenda kuitumia hiyo.
Yeah. Kama vile wanataka kuonesha heshima kubwa kwa yule wanayemtambulisha.
Na wao wako chini sana. Inaonekana kwamba mwalimu, yani yule rabi na wanafunzi wangeweza kufanya vyote isipokuwa kulegeza zile gidamu za viatu.
Naam.
Wanasema ilihitaji mtumwa wa hali ya chini sana.
Chini sana kufanya hicho.
Kwa hiyo Yohana alikuwa anasema, yani msihangaike hata kunilinganisha. Yani hata yule mtumwa wa chini kabisa sifikii.
Ndio.
Sasa mwenyekiti, nisome Yohana 1:29. Siku ya pili yake amuona Yohana anakuja kwa Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Huyo ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaje mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndio maana mimi nalikuwa nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Shahidi huyu
Ndio.
Yohana. Lakini sasa na mimi pastor amezungumza upande wa kwanza ule anavyojitambulisha, mimi nazungumza sasa anavyomtambulisha Yesu.
Ndio.
Kwanza alikuwa na kazi moja mwenyekiti, nadhani ngumu zaidi, ya kusahihisha zile dhana ya Masihi. Wenzetu wanataka huyo mtawala wa kuwatoa kwa Warumi, na kwa hiyo mawazo yao yamejikita pale zaidi. Kwa ili abadilishe, awaambie huyu anayekuja haji kiutawala wala kisiasa,
Ndio.
huyu ana shughuli nyingine. Kwa ufupi ni kwamba huyu anakuja kama kafara. Kwa hiyo msinge ampaswe hata kuhangaika kutarajia kwamba atakuja kutawala. Huyu akija anaenda kufa.
Ndio, ndio.
Na utaona hapa ameanza kwa kusema siku ya pili yake.
Ndio.
Nilikuwa nikiangalia pili yake ni ipi. Bila shaka hapa Yesu alishabatizwa, alafu ameshaenda amejaribiwa huko, ni kamuda kidogo kamepita.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa amerudi. Anapokuja hivi, Yohana anapomtazama tu anaanza kusema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu.
Ulimwengu.
Kwa utaona Yohana anatumia maneno haya mwana kondoo.
Mm.
Mwenyekiti, nilihisi kama yanaweza kuwa yanarejelea maeneo kama sita hivi.
Naam.
Moja, labda ile ya Ufunuo 13 mstari wa 8 ambayo inasema mwana kondoo aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Naam. Mhm.
Ndio.
Lakini ya pili, yule aliyechinjwa bila shaka na Mungu kwenye bustani ya Eden ili awapatie Adam na Hawa mavazi,
Mm. Mavazi. Mm. Wasetiri.
awasetiri.
Mm.
Labda ya tatu, yule aliyechinja kondoo wa Pasaka kule Misri, walipomchinja yule usiku ule ambao ndio walio wakapaka damu kwenye miimo ya milango,
Mhm. Mhm.
kisha wakatoka, wakawa tayari wakatoka.
Mhm.
Bila shaka wanne, sijui kama nilienda mbele kidogo, nimemwacha yule ambaye Ibrahimu alikuwa anataka kumtoa Isaka.
Naam.
Mungu akaambia usimchinje mwanao, tazama kondoo.
Mhm.
Na kweli akatazama.
Mhm.
Labda watano, yule ambaye Isaya anamtaja.
Mm.
Maana Isaya na kwanza hata kabla ya Isaya,
Yeah.
Ndio.
yule waliyekuwa wanatoa kwenye patakatifu siku ile ya upatanisho.
Ndio. Yeah.
Alafu Isaya naye anataja katika Isaya 53 anaposema kwamba kama kondoo,
Mhm. Yeah.
kama kondoo, tena nadhani hiyo ameiandika zaidi hapa, anasema kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni.
Yeah. Machinjoni.
Ndio.
Kwa hiyo anapotamka anazirejelea zote hizi ili kuwaambia, na inaonekana Yohana haitamki hii mara moja.
Mm. Ndio.
Ametamka fungu la 29, nadhani fungu la 36 ametamka. Mwelezaji mmoja alisema kwamba bila shaka kuanzia wakati ule kila alipomuona neno lilokuja kwake haraka ni kwamba tazama mwana kondoo.
Mm.
Shughuli yake ilikuwa ni kuambia jamani, yule Masihi,
Naam.
Ndio.
yule aliyeambiwa kwamba akija atakuja kwa ajili ya kulipa fidia ya dhambi.
Ndio.
Na kwa hiyo ni kama anamwambia Yesu anapotokea hivyo akisema tazama mwana kondoo, ni kama anaweka kwenye mawazo na picha ya Yesu kile kilicho mbele yake, kwamba mwisho wa yote, hata kama huu ni mwanzo wa huduma yake, lakini anaenda msalabani.
Ndio.
Kwa hiyo hii ya mwana kondoo ilikuwa ni njia yake ya kukaza juu ya jukumu kubwa la msingi lililokuwa limemleta Yesu, ambalo ndilo utatuzi wa shida ya dhambi. Kwa na alitaka ieleweke kwamba si aliyetamka atakuja hivi na hivi ndivyo anavyopaswa kuwa. Na nilipenda aya mbili tatu, naweza kusoma moja. Marko 10 mstari wa 45. Marko 10, Biblia leo ushirikiano wetu sio mkubwa, lakini Marko 10:45 anasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Ndio.
Ukipenda unaweza ukasoma Petro wa kwanza 2 fungu la 24.
Mhm.
Ili kukaza wazo la kwamba mwana kondoo anayetamkwa hapa. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24 anatumia maneno, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Mm.
Kwa hiyo mwenyekiti, mkazo au matumizi ya haya ya mwana kondoo yalikuwa yanataka kuwaambia jamani, aliyekuja ndio yule ambaye ndio atakuwa kipatanisho chetu, atamwaga damu kwa ajili ya wokovu wetu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na hata sasa, pamoja na mambo mengine yote tunayoweza kusema juu ya Yesu, ni vizuri sana tuseme juu ya kile kilichotokea katika msalaba wa Kalvari, ambapo hapo ndipo pendo la Mungu lilifunuliwa na sisi tukatengenezewa njia ya kurejea.
Amina.
Na baada ya hapo shetani hana ujanja sana na sisi.
Ndio.
Mhm.
Ninashukuru sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Mchungaji Tuvako, labda kabla ya kwenda mapumziko nikuachie swali hili.
Mhm.
Ambapo tunazungumzia kile kitendo cha wanafunzi wawili waliokuwa wanafunzi wa Yohana hawa, wanabatizaji kuondoka na kumfuata Bwana Yesu kama inavyoelekeza katika kile kitabu cha Yohana 1 na fungu la 35 mpaka fungu la 37 pale. Naam. Unaweza ukagusia kidogo alafu tukirudi mapumziko ukafafanua zaidi. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti katika kulijibu hilo.
Ndio. Ndio. Naam.
Basi niende na mpenzi mtazamaji katika aya zile, nizisome halafu tutazijadili baada ya hapo.
Ndio.
Nazo ni hizo sura ya kwanza ya Yohana aya 35 hadi nitaenda hadi 39. Inasema hivi: Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, njoni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile.
Ndio.
Kwa muktadha tunaoendelea nao, Yohana Mbatizaji anaendelea kutekeleza kile kitu ambacho aliahidi kufanya. Nadhani tutaendelea kulijadili hilo katika muktadha huu wa namna ambavyo hawa wawili kati ya wanafunzi wa Yohana Mbatizaji wanachukua hatua ya ujasiri kumwacha mwalimu wao au bwana wao na kwenda kwa yule ambaye ametamkwa kwamba ndiye bora bila kusita.
Ndio.
Yeah.
Asante sana Mchungaji Tuvako, umenifurahisha. Kwa hiyo walitambua huyu ni mwalimu, wakamuita kabisa Rabi. Yeah. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirejea tena, Mchungaji Tuvako ataendelea kuelezea pale alipoishia kuhusiana na hawa wanafunzi wawili wa Yohana Mbatizaji. Endelea kubaki nasi. Tumerejea tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji, na sasa nikukaribishe Mchungaji Tuvako bila kupoteza muda uendelee pale kuwafafanua wale wanafunzi wawili waliomwacha Yohana Mbatizaji na kwenda kwa Rabi huyu Bwana Yesu. Karibu Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti.
Ndio.
Nimekuwa nikitafakari juu ya hizi aya hii ya 35 hadi ya 39 na kuwaona hawa marafiki wanafunzi wa Yohana Mbatizaji pengine awali wakipata kautata kidogo, kwamba tumekuja kwa huyu na huyu anatupa habari njema za ufalme wa Mungu, amebatiza na pengine wamebatizwa hapo, na lakini anatuambia kwamba yupo aliye bora kuliko yeye.
Ndio.
Na wanaamua kwamba kwa ushuhuda wa bwana wao Yohana Mbatizaji wamwache Yohana Mbatizaji, wamfuate yule ambaye Yohana Mbatizaji anasema huyu ndiye Masihi. Niliguswa na kauli moja kwenye mwongozo wetu. Inataja kama ifuatavyo kwenye ukurasa ule wa 47. Wale wanafunzi wawili walikuwa wamesikiliza ujumbe wa Yohana kuhusu Yesu Kristo ambaye angetimiza unabii wa Agano la Kale kuhusu Masihi ajaye. Wanafunzi wale wakamwacha Yohana Mbatizaji ili wamfuate Yesu, na wakitambua kwamba Yesu alikuwa mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, na kwamba alikuwa ndiye utimilifu wa ujumbe wa Yohana. Mafundisho yetu katika robo hii ni mada zilizomo kwenye kitabu cha Yohana, na hivyo hatuendi sura kwa sura, lakini mada kwa mada.
Ndio, ndio.
Ninaona hawa wanafunzi walivyoamua kuamini.
Mhm.
Tuliona juma lililopita vitenzi vya kuamini bila hata neno imani.
Mm.
Wameamua kuamini kwamba alichosema Yohana Mbatizaji ndio ukweli, na wanatenda, wanamfuata. Kile ambacho kinanishangaza pia kinatajwa vizuri kwa namna ambavyo jina la mmoja anaelezwa, linatajwa ni Andrea.
Mm.
Wa pili hatajwi jina, lakini inaonekana kama ni kawaida yake kutojitaja jina. Na mtu angeweza kuuliza ni nani, lakini nichukue muda mfupi tu kusoma ukurasa wa 54 wa mwongozo wetu anaposema maneno yafuatayo. Yaonekana hawa wanafunzi wawili Andrea na Yohana walivutiwa. Labda nirudi nyuma kidogo pale juu. Swali linapoweza kuulizwa, tunajuaje kwamba mwanafunzi wa pili anayerejelewa alikuwa Yohana mwanafunzi mpendwa? Andrea anatajwa kabisa kwa jina, lakini Yohana labda pasipo kujivuna au pasipo kutaka kujirejelea kwa jina, kwa hakika ndiye mwanafunzi huyo wa pili. Andrea ndiye aliyemtambulisha ndugu yake Petro kwa Yesu. Andrea, Petro na Yohana walikuwa watu watatu wa kwanza waliounda kiini cha wanafunzi 12 wa awali. Hivyo wakamwacha Yohana Mbatizaji, walikwenda kumtafuta Yesu. Mmoja wapo alikuwa Andrea nduguye Simoni, mwingine alikuwa Yohana mwinjilisti, na hawa ndio walikuwa wanafunzi wa kwanza wa Kristo. Ellen G. White anasema hilo, mjumbe wa Mungu katika Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa 116. Unajua, na wanapokuja wanamuuliza natafuta, wanamwambia Bwana Yesu anawaangalia na natafuta nini? Wanamjibu unakaa wapi?
Mm. Mm.
Na ninamalizia kwa kusema yafuatayo.
Mm.
Yohana ametangaza habari ya toba, ameandaa mazingira ya Bwana Yesu. Yohana amemtambulisha Bwana Yesu, Yohana Mbatizaji.
Ndio.
Yohana amemkabidhi Bwana Yesu wanafunzi.
Mm. Mm.
Aanze, amempa capital, amempa kianzio.
Mm.
Anampa na wanafunzi ambao bila kinyongo, yule yule Yohana Mbatizaji aliyesema mimi siye Masihi, anatenda kwamba tazama, ni huku mimi nilikuwa naandaa njia ya huyu. Na wanapokwenda wale wawili Andrea na Yohana, na wanapoanza kazi pamoja na hiyo msisitizo wa Injili ya Yohana Mbatizaji ambayo inaonekana ndio msisitizo wa Injili ya Yohana Mtume, vinapatana. Kristo ndiye Masihi.
Ndio, ndio.
Na kwa namna hiyo wanafunzi hawa wawili wananifundisha ya kwamba walimwamini, walimfuata, walimsikia na walienda naye.
Mm. Ninashukuru sana Mchungaji Tuvako kutueleza hicho kisa cha wanafunzi wawili wa Yohana Mbatizaji. Mchungaji Mika, hebu sasa tufahamu, tueleze kuhusu ushuhuda huu wa watu wawili hawa. Wa kwanza ni Filipo na wa pili anaitwa Nathaniel. Tungetamani kufahamu ushuhuda wao ulikuwaje. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante, nimefurahia kumuibua Yohana
Ndio. Ndio.
maana amekuwa mnyenyekevu, hakutaka ataje kwamba alikuwemo.
Mm.
Japokuwa kwa kweli kila ushahidi kama ambavyo amesoma unajidhihirisha. Tusome tena aya sura ya kwanza aya ya 43. 43 anasema, siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro.
Mm.
Fungu la 46, Filipo akamwona Nathanael akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii.
Mm.
Alafu anasema Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone.
Mm.
Ndio.
Fungu la 47, basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake.
Mm.
Fungu la 48, Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua?
Mm.
Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini, nilikuona.
Mm. Mm.
Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
Ndio.
Alafu anasema Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Mm.
Akamwambia, amini amini nakuambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Mm.
Mwenyekiti, ushuhuda, tunazungumzia ushuhuda na pastor amemaliza kuzungumzia Andrea.
Ndio.
Andrea ana kawaida ya kuambia watu njoo uone. Nadhani hakufanya tu kwa Petro, kuna mwingine pia alimwambia.
Mm.
Lakini basi tunaona Andrea na Yohana wameshaenda na Andrea amemwita Petro.
Mhm.
Na kwa hiyo wanafunzi wa kwanza watatu
Mhm. Mhm.
Ndio.
wamekuwa Yohana, Andrea pamoja na Petro. Lakini katika aya tulizosoma mwenyekiti, Yesu anapita anamwona Filipo. Mara hii Yesu ndiye anayemwambia Filipo, nifuate.
Ndio.
Ndio.
Na hii nifuate ni ile ya wanafunzi kabisa.
Mm.
Sio tu, ni sawa na alivyokuwa anapita anawaita wengine akina Mathayo. Kwa huu ni mwito kabisa wa kuacha vyote alivyo navyo na kuambatana naye.
Ndio.
Yeah.
Na Filipo anaitika na anaenda. Maelezo hayatolewi zaidi, lakini tena tunajulishwa kwamba baada ya kuwa Filipo ameitika, Filipo anamuona Nathanael
Mm.
na maneno yake ni haya: tumemwona yule aliyeandikwa katika unabii.
Mhm. Mhm.
Yaani anatumia maneno kwamba, maana mwenyekiti nitamke vizuri,
Ndio.
Mm.
tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii.
Na manabii. Mm.
Unajiuliza wapi? Kumbukumbu la Torati bila shaka 5, Musa akiaga, si kama ni 5 au ni, anawaambia kwamba Bwana atawainulia nabii
Mhm. Mhm.
Ndio.
kama mimi, akiwaambia kwamba mwamini.
Mhm.
Kwa Filipo anamwambia Nathanaeli, tumemwona yule, alafu anaongeza mtu wa Nazareti, mtu wa Nazareti.
Mm.
Nathanaeli anapata shida kidogo.
Mm.
Shida ya kwanza, Nazareti. Nazareti ulikuwa ni kama kijiji, labda tuseme mji mdogo katika maeneo ya Galilaya.
Ndio.
Mm.
Nilidodosa kidogo nikagundua wakati ule hata haukuwa na watu wengi, kati ya 200 na 500.
Mm.
Kwa ulikuwa mji mdogo, hauna chochote kikubwa, yani maarufu.
Mm.
Na kwa hiyo ni unapotamka kwamba mtu maarufu aliyetamkwa katika unabii wa Biblia atokee Nazareti, inampa tabu sana Nathanaeli. Na kwa hiyo Nathanaeli nawezaje kutoka jambo jema katika mji wa Nazareti?
Mm.
Yani Ni mji duni, hauna sifa yote, hauna jina.
Mhm.
Mm-hmm.
Mm.
Lakini kwa hekima ya Roho Filipo hahangaiki kumfafanulia, anambia njoo uone.
Ndio.
Njoo uone. Hii ni sura ambayo ina njoo uone kadhaa zinazojitokeza.
Ndio.
Na ingawa hatuelezwi kilichotokea kwa Nathanael, lakini inaonekana hatimaye alishinda hiyo hali yake ya prejudice. Ni nini tena?
Ni kama ubaguzi na mtazamo hasi.
Mm.
Mtazamo hasi wa kupaona kama duni,
Yeah.
Ndio.
akaamua kwenda ili kwamba aweze kuona.
Yeah. Yeah.
Moja vitu vilivyonivutia kwenye mafungu haya, mwenyekiti anasema Yesu akamuona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Muisraeli kweli kweli, hamna
Mm.
Ndio.
hila ndani yake.
Mm.
Yesu anampokea kwa maneno hayo.
Ndio.
Mm.
Ndio. Mm.
Ni sifa nzuri. Nilikuwa nikiangalia alimaanisha nini kusema hivyo.
Mm.
Mtu mmoja akasema yani alikuwa havai barakoa. Barakoa eh?
Mm.
Mm.
Mask ni barakoa.
Mm-hmm.
Ile mtu anavaa, wale waigizaji waliokuwa wanafunika uso hivi
Mm.
ili usimuone.
Mm.
Ambaye mtu mmoja alisema kwamba anaweza akawa analia ndani na huku nje mnadhani anacheka.
Mm.
Alikuwa havai barakoa, yani kwa maana kwamba alivyokuwa ndani ndivyo alivyoonekana nje.
Mm. Ndivyo alivyokuwa nje.
Mm.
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 Na haya ni maneno ya Yesu ambaye ni Mungu.
Yeah.
Kwa yeye kwa kusema vile anajaribu kumwambia kwamba anamsoma mpaka moyo.
Ndio.
Mm-hmm.
Ndio. Ndio.
Na hili linamshtua.
Mm.
Anasema hana hila ndani yake, havai barakoa, hana rangi mbili, si mnafiki.
Mm. Mm.
Mm.
Na ungetaraji labda Yesu angesema kwamba umekuja. Wewe usema hamna kitu hapa cha maana kinaweza kutokea hapa na nini.
Ndio.
Mm-hmm.
Yesu hamshutumu.
Mm-mm.
Yesu anasoma moyo na kuona kwamba huyu anaelewa, yani yuko kwa dhati, yuko wazi.
Yeah. Mm.
Na Nathanaeli anamuuliza kwamba umejuaje? Ndipo anamwambia na alikuona chini ya
Mti.
Mm.
mtini, chini, under the fig tree.
Mm. Yeah, chini ya mti.
Mm.
Chini ya mtini, bila shaka akiashiria kwamba alikuwa ameketi chini ya ule mtini
Yeah.
Ndio.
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 akitafakari.
Mm.
Yeah.
Nishangaa kwamba haya maneno chini ya mtini yaligeuka yakawa kama kamsemo kanako wakilisha kutafakari.
Mm. Yeah.
Mm.
Na ni kwamba Nathanaeli alikuwa anajaribu kujifunza kwamba hizi habari za Masihi, unajua Yohana alikuwa ameanza kufundisha, kwa
Ndio.
Mm.
anahangaika nayo, anajaribu kupitia unabii, anajaribu kupitia kujifunza kule, na Yesu anamwambia nimekuona.
Ndio.
Mm.
Mm.
Alipomaliza kusema vile, Nathanaeli, Filipo yeye alikuwa amesema njoo uone yule ambaye aliandikwa na Musa na manabii.
Mm. Yeah. Mm.
Nathanaeli maneno yake ni mazito.
Mm.
Anasema, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
Mm.
Kwa maana nyingine, maneno ambayo Yesu alikuwa amezungumza naye yalitosha kabisa kumsadikisha, na hataki kuchezesha maneno.
Mm.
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 Anamwambia wewe u mwana wa Mungu.
Mm.
Yaani ni kama anaungana na Filipo kusema kwa kweli wewe ndiye uliyenenwa na wewe ndio yule Masihi,
Naam. Mm.
Mm.
u mwana wa Mungu. Na Yesu anamwambia, kwa kweli nimekwambia hivyo, utaona mambo mengi. Amemwambia napenda utaona mambo makubwa kuliko haya.
Mm.
Ni katika niunge hao wanne kidogo mwenyekiti, kwa nimevutiwa na namna wanavyokuja kwa Yesu.
Mm.
Ndio.
Yohana Mbatizaji anahubiri.
Mm.
Kutokana na mahubiri yake Andrea bila shaka na Yohana
Mhm.
na Yohana huyu anayetuandikia, sio Yohana Mbatizaji.
Mhm.
Ndio.
Maneno ya Yohana Mbatizaji kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu, mimi siwezi kulegeza gidamu ya viatu vyake,
Mm. Mm.
Mhm.
mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, yeye hana budi kuzidi bali mimi kupungua.
Mhm.
Yale maneno yanatosha kama mahubiri ya hadhara ya Yohana kuwaongoa Andrea na Yohana.
Mhm.
Mm.
Petro haongolewi na maneno ya Yohana Mbatizaji, lakini Petro analetwa na ndugu yake kwa kualikwa kuja kwa Yesu.
Yeah. Yeah.
Anamwambia njoo. Kwa utaona namna ya kinachomleta Petro ni hicho. Filipo haletwi na mtu, anaitwa na Yesu moja kwa moja.
All right.
Ndio.
Yaani yeye wala hajapelekwa mwinjilisti, ila Yesu amekutana naye akamwambia njoo nifuate. Akamfuata. Nathanaeli anashinda ile hali tumesema ni ya ubaguzi, labda ya mtazamo hasi, na kwa kushinda anafungua njia ya kwenda kujiunga.
Mtazamo hasi.
Niliona hizi aina kama nne za kumbe kuna watu wengine naweza hata tusiwahubirie, lakini Mungu atafanya kitu ambacho kitawafanya waje.
Amina.
Wengine watasikiza mahubiri ya hadhara, wengine tunawaalika
Ndio.
twende kwa Yesu, na wala huhangaiki kuwafundisha. Lakini wengine wanahubiriwa mahubiri ya hadhara, wengine watapambana na hali yao kulingana na neno linavyosema na watashinda hizo hali na kwenda kwa Yesu. Lakini uzuri ni ushahidi wa hawa waliamini na kutamka kwamba huyu ni Masihi.
Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo ya ushuhuda wa Filipo pamoja na Nathaniel. Sasa Mchungaji Tuvako, tumgeuzie kibao Nikodemo. Kiongozi kama Nikodemo anatufundisha nini hasa kuhusu namna Kristo alivyoondoa ujinga wake hali akiwa ni kiongozi, lakini anatolewa yale matongotongo yale. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Nimeguswa jinsi mchungaji Mika alivyozungumzia jinsi hawa wanafunzi wa Bwana Yesu walivyoitwa, walivyovutiwa, walivyoelekezwa, wakaitika, wakamfuata Bwana Yesu.
Ndio.
Na unapozungumzia juu ya Nikodemo, namuona mwingine ambaye naye anakuja kumkiri Bwana Yesu. Kwa nini nasema anakuja kumkiri? Ni licha ya kwamba ujio wake yeye ni tofauti tena, naye ni mkao wa namna yake mwenyewe, lakini pia ambayo inatufundisha juu ya kundi la watu wa namna hiyo linaloweza kuwepo hata leo.
Ndio.
Kiongozi, mtu tajiri, mwenye heshima kubwa katika jamii yake wakati huo, mjumbe wa baraza maarufu kabisa la Sanhedrin, mtu ambaye sio tu kwamba aliheshimika katika jamii, lakini alihusiana na watu ambao walikuwa kwa wingi wao hawakukubali ujio wa huyu Bwana aitwaye Yesu, ambao kwa namna fulani walikuwa wakimuheshimu Yohana Mbatizaji, lakini habari ya Yesu kwamba ndiye Masihi lilikuwa changamoto kwao sana kulikubali. Anapotambua ishara kulingana na sura ya 3 ya Yohana, niruhusu kwa ajili ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji nisome ya chache.
Ndio.
Anapoanzia aya ya kwanza anasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Aya ya pili, huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Na nikianza tu kwenye hizi aya 6, mwenyekiti, huyu yupo kwenye baraza la Sanhedrin. Moja ya sifa ambazo zilikuwa ndizo ni moja ya masharti yaliyofanya mtu kuwa mjumbe wa baraza la Sanhedrin. Waandishi wa nyakati hizo kama yule Josephus wanaeleza moja ya sifa kwamba ni umri wa miaka 50 kwenda juu.
Ndio.
Ni kweli inawezekana kulikuwa na wengine ambao walikuwa na udhuru wakaingia mapema, lakini kwa kweli huo ndio kwa umri. Mtu mzima kama huyo kuzaliwa tena. Bwana Yesu anamjia na ujumbe wa kama ghafla hivi, lakini anamwambia ninajua moyo wako.
Ndio.
Kwa nini? Amekuja kwa mashaka. Na nisichelewe kusema hapa ya kwamba Nikodemu amekuja na hii hali na mazingira ambayo tumeyagusia hapa, lakini amekuja hivyo akitaka kujua, na anakuja kwa haya mashaka aliyonayo, na Kristo anaondoa mashaka kwa kuanza kushughulika na moyo wake. Ujapokuwa na mashaka, usiache kuja kwa Yesu. Njoo na mashaka yako, njoo na wasiwasi wako, njoo na ile hali ya kupungua kwako kwa uhakika na upungufu, unaweza ukasema upungufu wa imani yako. Yeye ni dawa dhidi ya hilo. Na hivyo Nikodemu anatajwa, nikimaliza kwa ufupi mwenyekiti, kwenye ibara ya kati ukurasa wa 49 anasema Yesu anajua moyo wa kila mtu.
Ndio.
Mwitiko wake kwa Nikodemu unaweza kuonekana kuwa wa ghafla, bali yeye anaingia moja kwa moja kwenye suala husika. Ingawa Wayahudi waliamini ya kwamba iliwapasa wa mataifa waongoke, wengi hawakuelewa kwamba wao pia, umeuliza kama kiongozi, wao pia watu walioteuliwa walihitaji uzoefu wa uongofu. Hakuna anayezaliwa akiwa ameokolewa licha ya utaifa au kanisa lao ambapo walikulia.
Ndio, ndio.
Hivyo kiongozi alibadilishwa na Yesu, na tunajua uzoefu uliokuja baadaye, kama ambavyo alifundishwa kwamba inabidi afanyiwe badiliko na kuzaliwa upya. Nikodemu alikuja kuwa rafiki wa Yesu hadi kifo cha Kristo. Hata leo kiongozi ambaye nadhani ameamini ana nafasi ya kukua katika maisha ya kiroho. Kumfuata Kristo kabisa kunahitaji unyenyekevu hata wa mtu mzima.
Ndio.
Naam.
Ninashukuru Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, tumewaona leo mashahidi hawa Kristo hawa. Nina vitu viwili tunapofikia ukingoni kumaliza kipindi chetu. Tunajifunza nini cha kwanza, lakini cha pili, sisi binafsi tutaokolewaje? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Kwanza tunajifunza kwamba kuna ushahidi tele.
Ndio.
Amina.
Amina.
Kwamba Yohana anatuonyesha haraka kwamba walikuwa wanasema.
Mm.
Moja ya vitu ambavyo pastor alizungumza ni kwamba hata Yohana mwenyewe anapotoa ushahidi wake, Yohana Mbatizaji hasemi tu kwamba nimekisia.
Mm.
Anasema kwamba Roho alinionyesha kwamba yule ambaye huwa atatua juu yake, huyo ndiye Masihi. Na kwa hiyo anasema mimi mwenyewe kwa macho yangu, maana unajua tunazungumzia ushahidi.
Ndio.
Shahidi huwezi kusema tu, inabidi useme niliona au nilisikia. Yaani sio vitu vya kusema nadhani na nini. Yohana anasema Roho aliniambia kabisa kwamba yule ambaye huwa atatua juu yake.
Ndio.
Na kwa hiyo anasema niliona. Hata mahala pengine anasema mimi mwenyewe hata sikumfahamu, ila Roho wa Mungu alimsukuma.
Ndio.
Na mimi naweza nikakubali kwamba Andrea na Yohana mwandishi wa Injili walisukumwa na Roho. Nathanael na Filipo na Petro nao pia walisukumwa na Roho. Nikodemo naye pia alipelekwa na Roho.
Yeah. Amina.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo uko ushahidi na Mungu, Roho wa Mungu anafanya usadikishaji. Sisi je, leo tunaokolewa kwa neema.
Amina.
Amina, amina.
Yani hatukustahili, lakini tukimwamini Yesu tunastahilishwa kutokana na ule utakatifu wake.
Ndio.
Na mchakato ni rahisi tukiruhusu mioyo yetu kufunguliwa. Nadhani muda haukuruhusu, lakini kuna mahali alikuwa anaonyesha kwamba Yesu alipokuwa anazungumza kwamba yeye ni nuru, amtiaye mtu nuru, alikuwa na maana, hana maana tu ya kuona kwa macho tu hivi, lakini hata ile hekima, uelewa wa ndani ule unatokana na Yesu.
Naam.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba tukikubali kuja kwa Yesu kwa imani, tukimwamini Yesu tukaja kwake, kwa uwezo wa Roho wake atatusaidia kuona ubaya wetu vizuri na kutubu.
Amen.
Na tukishatubu, Roho anafanya badiliko ndani yetu la kuzaliwa upya, ambalo pastor alikuwa anazungumza kwa Nikodemo. Na tukizaliwa upya sasa tunaanza kufurahia kuishi maisha matakatifu. Na huo ndio mchakato ambao kila mtu ambaye anaokolewa anaupitia. Na huo ndio wito kwamba hata leo baada ya kusikiliza ujumbe huu Tuombe Mungu atusaidie tuangalie, kama hatujafika hapo tukamtafute.
Ninashukuru sana Mchungaji Mika, ninashukuru sana Mchungaji Tuvako katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nashukuru sana kwa kuwa nasi na kutenga muda wako kuwa nasi tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi ni Fanuel Tanda, lakini nilikuwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika. Wote hao ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH. Tukutane tena katika kipindi kijacho, na nikuombe Mchungaji Tuvako uweze kutufungia kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Baba yetu, Mungu mkuu, muumba wetu na Mwokozi, tunakushukuru sana kwa ajili ya fursa uliotupatia leo ya kutafakari namna ambavyo uliwekeza mashahidi wanaothibitisha juu ya ukuu wako, ukweli juu ya kuwa kwetu kati yetu kama Mungu kwa ajili ya wokovu wetu. Tunakusihi kwa namna ya pekee utuwezeshe sisi pia kwa zamu yetu kukukiri Bwana Yesu, kukufuata tunapoongozwa na Roho Mtakatifu. Tusaidie kukubali, kukuamini, na kwa uwezo wako, kwa imani itokayo kwako, neema yako inayookoa isimwache mpenzi mtazamaji na msikilizaji pamoja nasi kwa namna ya pekee, katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
Amen.